Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo tuko na stori fulani vya kimahaba na huyu jamaa anakuwa kila, yani nikipita kwenye kila page namkuta. Ni moja kati ya mtu ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko, WhatsApp status, naona watu wengi kweli wanamuweka.
Yeah, kweli.
Ni mwamba fulani hivi ambaye ameweza kutrendi, lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna interview moja hivi ambayo Irene Uwoya alishawahi kufanya, akasema kwamba yeye kwanza waga apendi mwanaume ambaye ni muongeaji sana, waga apendi mwanaume ambaye ni mweupe, yani soft soft, anapenda mwanaume ambaye ni mgumu, unajua zile.
Soft yani. Gumu yani.
So mwamba kama huyu manake ni kwamba hana nafasi kwa Irene Uwoya.
Ya kweli aweza akapata nafasi hiyo.
Aweza akapata nafasi.
Lakini aweza akapata nafasi kwa yeye, yani unajua kila mwanamke huwa na mtazamo wa mwanaume anayemtaka.
Kweli.
Lakini mimi naamini kwa asilimia kubwa ya wanawake wanapenda watu kama hao.
Eh?
Ya watu kama hao ndio wanawataka sasa, yani walio wengi. Unajua hata wanatugeza na hisi wakishaiona hii video watatoa comment ambao ni madada sasa, lakini issue hii kwa wanaume sisi kidogo itakuwa pembeni kwa madada.
Eh. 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 Hebu kwanza tumtazame huyu mwamba alafu tuje tuzungumze bwana kwamba ni makubwa gani ambayo kazua kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, hello. Habari za kushinda? Ambo. Salamu alaikum. Mshindaje? Okay, nilikuwa nauliza una muda leo usiku? Nilikuwa nafikiria tuende tukapate chakula cha usiku pamoja. Yes, na pia nishaweka oda ya nguo, nishakununulia na viatu. Kuna saa moja nzuri pia nishaandaa inakuja. Lakini pia nilishanunua perfume tangu mchana nzuri kwa ajili yako. Jukumu langu, jukumu langu. Okay, nakutumia pesa, naomba uende saluni. Ukajiandae vizuri kwa sababu ya usiku leo. Jukumu langu. Nakupenda sana. Sio unampigia, halo? Nakuona lini? Fanya basi hizo muda tuonane mzee. Kuwa romantic. Leo usiku nakwenda kupata dina moja nzuri na mke wangu kwa sababu ya romantic. Kuwa romantic.
Sasa kama ambavyo unamuona aise mwamba katiririka.
Sana kaongea sasa, unajua bana, nikaanza kufikiria, unajua kwa sasa hivi kiukweli sasa hivi mwanaume ukawa unaweza yani hivyo kumfanyia mke wako hivyo.
Eh? Eh? Eh. Eh, hali ilivyo. Eh.
Ni wachache sana yani, ni wachache sana.
Eh? Hata mwenyewe huwezi.
Yaani mimi siwezi, yani kifupi siwezi. Na yani unajua mwanamke bana, kwanza tuki mwanamke hata kujua yani wewe, yani usikaje hata una hela ndani afu kama siku mlale njaa.
Eh. Eh. Eh.
Yaani mwambie bana mimi nimekosa, hata kama una hela afu mshakunywa chai huko mtaani, mshakula cha mchana, mke wako mmwacha nyumbani akuja nataka alale njaa.
Eh. Eh.
Yani ile ajute maisha, kumbe ajute hata kuzaliwa.
Kwa sababu gani?
Unaamua tu kumlaza nje ile umeshakula huko mtaani.
Kwa sababu gani?
Atashangaa tu.
Maanake hayo ni mateso.
Mwanamke atakuwa avumilie, yani mwanamke itakuwa uwe mvumilivu.
Kwa hapo kipindi labda mko kwenye uchumba au umeshamuoa.
Hata nikimwoa, hata nikishakuwa kwenye uchumba, itakuwa nimuone kwanza nywele zimechakaa, yani muone yuko ovyo ovyo, unajua kweli hapa maisha ende.
Kwa sababu gani?
Ile heshimu, yani hata kama nikija kuanza kuwa namhudumia kidogo, yani anasema mume wangu bana alihaso kuja kuanza kunihudumia mimi nimeteseka sana, nitakuwa nimshike.
Eh. Eh.
Kumbe nilikuwa nafanyaga makusudi. Hasa mshikaji huyu sasa kumpima imani.
Ah, ili kumpima. Unajua kuna wanawake wengine kweli hawezi akavumilia eh?
Hawezi kuvumilia.
Anataka kila siku mserereko.
Ya, kila siku utakuwa anakula vizuri, si ana saluni akitaka tu be bye, nataka
Eh. Mm. Kwa hata kama una hela kumbe unatakiwa kuwa unamvungia sometime.
unamvungia tu, yani unafika hata siku
Sasa unamwona huyu kama mwamba anasema kwamba amemwandalia viatu, amemwandalia perfume, amemtumia hela, anamtumia hela ya kusuka.
yeah. Alafu anakwambia bibi, ngoja nikutumie hela ya kusuka.
Eh, eh,
Unaona, kwa afu nakwambia atakuwa mwanaume wa romantic.
eh,
Sio unampigia mshikaji simu, demu wako unampigia, unakuja saa ngapi?
eh,
Yaani ile haitakiwi. Yeye anavyoshauri yeye, itakuwa romantic yeye.
eh, mm,
Sasa vipi unaweza na muda leo jioni tukatoka au mchana tukaenda kwenye lunch au jioni tukawa na dinner.
mm, mm, mm. Kitu ambacho kubaliana nacho kabisa.
Ya mimi siwezi. Au unasemaje? Kwa upande wako Kwa hiyo utakuwa
Mi naweza. Kwa sababu unajua mwanaume yoyote lazima, yani lazima umtunze mke wako. Unajua zile hata kama ni si mke wako labda ni mpenzi wako, lazima vitu kama hivyo. Unajua hii ni kama vile surprise, amemsurprise eh?
ya
Ndio maana kila mara alikuwa anasema ni jukumu langu, unaona?
jukumu langu.
Kwa mimi siamini sana katika swala zima la kuwa bahili kwa mwanamke unajua unatafuta pesa za nini sasa? Hawa ni viumbe ambao wameumbwa wenyewe kuzaa kwa uchungu, na mwanaume utatafuta kwa uchungu. So wenyewe manake ni kwamba wapo pale wanatutegemea sisi kwa kila kitu.
Hapana.
Eh?
Sio kwamba mwanamke sio kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya sisi atutegemee sisi wanaume. Umeona? Watu wanasema kwamba kila binadamu hapa duniani ana mustakabali wake wa maisha. Yaani maana kila mtu ana njia yake. Sio mwanamke, sio mwanaume. Kwani mwanamke ndo amekuja kuzaa duniani? Yaani jukumu lake ni kuzaa. Yaani kwa ajili ya kuzaa? Hapana, kama ingekuwa kwa ajili ya kuzaa basi ingekuwa anakaa tu nyumbani. Mimi mwenyewe nahusika kwenye kuzaa. Yaani mimi mwenyewe, yaani ili mimi niwepo, yaani uwepo wangu mimi lazima ndo unamsababisha yule mwanamke azae, umeona? Kwa hiyo bana, kuwa romantic kwa mwanamke sio kwamba ndo, yaani mwanamke kwanza atakuwa tumsaidiane bana. Mimi sina hela ya kunyoa, mamangu maana nywele zako zimekaa ovyo ovyo hivyo, hii hapa hela kanyoe. Au yeye mwenyewe hata sometimes anipigie simu, mume wangu bana, mimi nataka leo nikutoe twende lunch au twende dinner. Anitoe hata mimi, sio kwamba mimi kila siku kwa sababu yeye ni mke wangu, eti mwanaume atakuwa na wajibu wa kuhudumia kila kitu. Ndo yani mimi kila kitu, yani si baby, si umekuaje, viatu vyako vimeisha baby, si nini kupeleka saluni. Na mimi takiwa tuwe tunapeana time. Yani kwamba next time kama hii wiki nikununulia mimi zawadi, nawe basi fanya juu chini, hata next time uniletee mume wangu nikununulia kishati, ndio hivyo maisha yatakayoenda hivyo. Sio kama mwanamke kwa sababu ni mwanamke kila kitu utakuwa umpigie simu afu romantic hivyo. Hapo mapenzi hivyo yashagaisha. Ya huyu jamaa huyu ndugu yetu huyu yashagaisha hayo, siku hizi hayapo hayo. Ya kwamba Hao ndio wanaosomesha, afu mwisho wa siku unaanza kulia.
Hawa ndio wanaosomeshaga wale.
Unamsomesha mtoto, mtoto amemaliza chuo, afu anakuja anarudi akisema baby nataka sasa tufunge ndoa. Sema mimi hapana, nishapata mshikaji wangu, wewe kwanza elimu yako ni ya chini, mimi nimepata mshikaji mwingine ana masters, kwa hiyo mimi siwezi kuenda, siwezi atuendeni mimi na wewe. Kwa hiyo bana mimi sasa hatua ya mwisho sasa ni nini sasa?
Lakini ukifanya hivyo najua pia ile possibility ya kuachwa ni ndogo sana.
Ya ukimsomesha mwanamke.
Yaani ukimfanyia kama ambavyo huyu mwamba anamfanyia.
Wanawake hawaaminiki wewe. Yaani mwanamke sio mtu wa kumwamini kwa 98%. Yaani mwanamke ni mtu fulani unaweza kumtimizia kila kitu. Mwisho wa siku anakuwa anachukua na mfanyakazi wa ndani. Huyo hata mfungua geti. Yaani kila kitu unamtimizia, lakini yeye anakuwa yani unakuwa vile unamsaidia. Sometimes hata yeye ile unayomtumia
Unaweza kukuta hata hapo mporo anamtumia pesa nini, lakini anapita kwa mwanaume mwingine alafu ndo anakuja.
anapita kwa mshikaji, ndio hivyo.
Kwa maana unampendezesha, mshikaji mwingine anaenda tu kusifia umependeza leo.
Anamsifia. Yaani unamnunulia nguo, viatu, kapendeza, mpeleka saluni kapendeza, mpiga makeup kapendeza, alafu anakutana na mshikaji. Yaani huyo ndio umegharamika kila kitu, gharama kama vile 200,000. Alafu anakuja anakutana na mwanaume mwingine anamwambia, dada umependeza. Yaani anamthamini yule msifie umependeza, na msao mume wake aliyetoa pesa akaenda kumpendeza, akapendeza kiasi kile. Alafu amesifiwa tu na jamaa kwamba dada umependeza sana. Asante. Alafu anashika nywele, unajua anashika hivi anasukuma nywele, asante. Sasa unaishi wapi dada? Anaishi pale hivi. Yaani kwa sababu yani anasahau kwamba mume wangu ndo kafanya nimependeza hivi hadi watu wanisifia. Anabidi yule aanzishe naye uhusiano kwa sababu tukamsifia. Unajua kwa wanawake ni watu ambao yani hata kama unamtimizia kitu gani, kila kitu. Unaweza kuwa unamtumia ile pesa na kwamba yeye hapa kasuke, kumbe anakashikaji anakapenda na kutumia ile hela ambayo ya kusuka. Kwamba baby nimepelea hela ya saluni, naomba nitumie basi hela nyingine. Unaona unatuma.
Samisha ona wewe unatoka inatoka fresh.
Yeah. Na mara nyingi sana mtu kama yule huyu jamaa huyu tunavyokuja wanatugeza mnayemuona hapo hivi. Hawa wanaume kwanza washakufa. Kwa sasa hivi hawapo duniani.
Wameshaenda na vita vya majimaji watu wanasema.
Vita ya Kagera walikufa wengi sana, watu wa hivi walikufa kwa sababu walikuwa wanachukuliwa watu wazembe wazembe ambao yani kazi yao ni kukeakea watu kama hivi, wanapeleka kwanza, wanatangulia mbele wanakufa. Kwa watu kama hao walikufa wengi sana.
Aise.
Na kwenye vita ya Kinjikitile Ngwale, vita ya Majimaji, vita ya pili ya dunia, vita ya kwanza ilitembea na watu kama hawa. Kwa na corona ndio imetembea na hawa watu wa hivi. Wameshaisha, yani sasa hivi corona imekuja kumalizia malizia watu kama hawa. Kwa hiyo corona yenyewe imesema ngoja nitembee na hawa watu ambao ni wazembe wazembe wa hivi. Wewe utakuwaje romantic hivyo?
Lakini naona wanawake wengi wamemkubali sana. Wanasema wanaume kama hao sasa kwenye reality ya maisha ni wachache sana, unajua zile ni wachache sana.
Yeah. Ni wachache.
Na huyu mwamba inawezekana ni kwamba alikuwa anataka kufikisha ujumbe fulani hivi kwa watu kwamba bwana, hebu tuweni romantic kwa wake zetu, kwa wanawake zetu, unajua tutoeni pesa.
Tulikuwa tu romantic. Kwamba
Yaani mtu kama una nafasi ya pesa, yaani kama huna pesa sawa, lakini kama una nafasi ya pesa, toa pesa kwa mpenzi wako, kwa sababu
anatakiwa na yeye atoe kwa sababu yaani wote tutoe tu pesa. Yeye mwanamke kama unajua kuna wanawake wengine wana pesa, anaweza kuwa na date na mshikaji ambaye hana hela. Yaani hana kabisa, yani mshikaji yupo yupo tu, yani basi tu, yani bando hela tu ya bando ni mgogoro. Kwa hiyo yani sometimes wanawake na wenyewe wanatuboost sasa kwa bana, umeshakula sijala, njoo basi upitie hapa hivi hela au ufanye vitu kama ndio unapenda vile.
Awe mwepesi wale.
Na wewe mwepesi wa kutoa, sio mkono hivi umeficha mkono nyongo, mkono umejikunja, mkono wa korosho.
Takuwa uwe unatoa hela na sisi wanaume tunapenda hivyo. Au msifikiri labda sisi tunapenda kutoa hela kila siku mama. Na sisi tunapenda mtusaidie. Hata kama huyo jamaa anatoa hela lakini yeye anapenda siku moja hata surprise nampa hata hela hata shilingi 5,000. Hata yani unajua mimi
Ukitoa wanasema mwanamke ukitoa shilingi 5,000 kwa mwanaume hapo maana yake umekuwa umewekeza mtaji kama wa 100,000 hivi.
Mimi hapo yani Wewe bora tuendelee kutoa tu, siku moja kuja kuniambia basi na shida na 50,000, na shida na 200,000.
Siku ukimpiga bomu.
Kama neno kwa sababu najua unanipaga hela, kumbe ulikuwa unawekeza, kumbe ilikuwa ni hisa, ulikuwa unatunza hela kwangu. Umeona baadaye je izae upate hela nyingi. Lakini kifupi ni kwamba wanawake wote, sio wanawake, sio wanaume wala wanawake, wote tunapenda hela. Mimi mwenyewe napenda hela, napenda sana mke wangu. Hivyo unajisikiaje kama sema mwanangu shati nimeona mke wangu bana? Ha? Mwanangu hiyo unajua viatu nimechukua na mke wangu.
Unaambia hata mabesti.
Unaambia washikaji zako. Unajua jana kwa simekaa mwanangu demu wangu mwanangu akanitumia 80,000. Mwanangu sasa ni fake cheese. Kwa hiyo tunapenda hivyo. Sio wenyewe kwa sababu ukitumia hela unaona tu mwamala umezipitishwa umepokea 200,000 kutoka kwa fulani. Ni baby ananipenda, ametumia hela. Na mimi napenda hiyo action hiyo, huo mwamala uingie ni ile manamba ya stima XYZ nini. Nikishaona na fly sasa sema sasa demu wangu bana ananipenda kichizi akanitumia hela.
Kweli.
Kwa bana mshikaji yeye ana show tu romantic, lakini mimi nampinga kwa sababu mwanamke hata ukimfanyia nini hawezi akalizika.
Kweli, eh?
Yeah, hawezi akalizika.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.